Asante, asante wa Kenya, mahali popote muko, Mungu awabariki sana na awatendee mambo mema. Pamoja na kanisa lake Jehova Mungu azidi kuwainua na kuwatendea mambo makuu tena zaidi. Majina yangu ni Rev Simon Njoroge Mutugu. Mimi nimeokoka na Kristo Yesu ni Bwana. Amenilinda Mwokozi na amenihifadhi kwa wema wake. Nazidi tu kumuinua na kumshukuru ukijua ya kwamba after all, ama after mambo yote, kuna uzima ambao ni wa milele ambao ameniwekea na ambao niko nao ndani yangu tayari. Nilipookoka nilipata uzima ambao nitaishi nayo milele after hii maisha hapa duniani, sababu hii maisha hapa duniani iko na mwisho wake after all. Hii dunia tunaonaga na macho yetu siku na mchana iko na mwisho wake after all. Mambo yote tunaonaga mazuri, kuna mambo mengine tunatazamaga tunaona yote iko na mwisho wake. Hii manyumba tunaishigi iko na mwisho wake. Hii manyumba ambayo unaona tunaishi iko na mwisho wake. Chochote ambacho mtu ni chake hapa duniani anasemaga ni chake, gari, bibi, watoto, mambo mingi sana. Kila kitu unaonaga hapa duniani na macho yako, chochote uko na uwezo wa kuaccess kiko na mwisho wake. Na hii dunia kuna wakati itafika ukose kuiona venye unaionaga, na Yesu arudie kanisa. Yesu atarudia kanisa siku moja, na atakaporudia kanisa mambo mengine tuyage na tuweze kuisahau miaka yetu yote na milele pia. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu sababu ya wokovu wake, sababu ya kuona ni vyema niokoke. Na leo inasema kitabu ya Yohana 3:16, alipoupenda ulimwengu, aliponipenda mimi, alipopenda huyo mwingine, akatuma mwana wake wa pekee, ndio atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele, awe na uzima wa milele. Na hivyo ndivyo kuko ni ya kwamba kuna damu ilimwagika, kuna mmoja ambaye alisulubiwa msalabani, na alisulubiwa 2022 years ago, now 23, na akamaliza hiyo kazi. Alimaliza hiyo kazi hiyo mtu. Alimaliza hiyo kazi. Alifanya na akamaliza, na aliondoka hapa duniani na 33 years after kumaliza hiyo kazi. Na alipomaliza hakuwa na lingine, ilibidi tu asulubiwe, ilibidi tu apitie katika shida, ndio tupatikane venye tuko siku ya leo na tuweze kustahimili yote. Yesu Kristo alipitia hayo, ndio tunapoyapitia tuwe tunapata nguvu. Na Yesu hayuko apitie tena. Yesu hayuko apitie tena, alipitia na sasa ako mkono mwa kuume, ako mkono mwa kuume wa Jehova kule mji ambao ni wa mbinguni. Na akasema atakapofika kule atatumia sisi msaidizi wa kujuaga venye tunafaa kuishi duniani. Akasema nitamtumia the helper who is the Holy Spirit. Na akasema hivyo. Unajua wakati aliondoka kaburini, aliwaambia wanafunzi wake, na tukutaneni Galilea, na kwenye ambapo alianza kazi nzuri ndani ya watu wake. Inasema waliachwa mahali juu Pentekosto, na walifunga muda mrefu sana pale siku sita. Walifunga kula na kunywa siku sita, ndio wajiandae kupokea msaidizi aliye Roho Mtakatifu, mwenye ambao akikuja wataweza kuishi duniani kuhubiri na kufanya kazi njema. Na maandiko inasema ya kwamba na Yesu mwenyewe akawaaga finally na akaenda kule na akawaambia, venye mtaona nikienda ndivyo mtaona nikirudi. Na akaenda akatengeneza katiba ya kibinguni, katiba ya kijehova. Na ilipoandaliwa na ilipotosha kuandaliwa ikaachiliwa. Kitabu ya Mitume 2:4 inasema hiyo katiba ilipoandaliwa, ambao ndio Roho Mtakatifu, ambao tunatumiaga kama kanisa, tunatumiaga kama Wakristo, tuna ya duniani ama tuna ya hapa Kenya, na ni mzuri, lakini hiyo ya hapa Kenya bila ya Mungu haiwezekani kutulinda, haiwezekani, hakuna. Ni njema sababu inalinda nchi, tunaitumia Lakini sisi tuna ile katiba ambayo pia inaitwa Roho Mtakatifu. Ndio inatuwezesha kujua Mungu anataka nini, anataka tuelekee wapi, na anataka tufanye nini kama kanisa na kama watu wa Mungu. Na ninasema ilipoachiliwa hiyo katiba na ikateremuka, ikateremuka kama miale ya moto, na ilipoteremuka iliteremuka ndani ya kila mtu pale Pentekosto. Ndio mtu pale ndani apate kibali yake, kila mtu apate kibali yake ya kuaga nacho. Tunapokutana kama watu wa Mungu, tunapokutana katika ushirika, tunapokutana popote pale. Saa hii mimi ninaposimama hapa ama hapa nimeketi, mimi nimeketi na hiyo katiba. Hiyo katiba ndio huniongoza, hiyo katiba ndio hunitia nguvu, hiyo katiba ndio mambo yote ambaye ni the Holy Spirit. Alipoingia ndani yangu mimi, kuna mjengo aliharibu ambao ulikuwa mjengo wa zamani, mjengo wa kikwetu, mjengo wa ukoo wenye haufai, mijengo yote ambayo haingefanya nisaidike na niendelee na wema maishani, yote akabomoa mjengo wa kimwili, mjengo ambao utapeleka watu kwa setani, akaniondolea mimi mjengo wote ambao unatamaniki mambo yenye haifai. Yesu Kristo akaniondolea kupitia Roho wake, na mpaka wale hapo nimefika ni Mungu, na hapo nimefika ni Jehova. Nataka kusema namna gani? Kuna Mungu mweza wa yote, kuna Mungu kimbilio na kuna Mungu tegemeo. Nchi yetu mahali tumefika tunahitaji Jehova na atapatikana tu. Wale wamtafutao huwaga wanamuona. Yesu huwa anajificha, huwaga anajificha. Kuna wakati huwaga wingu linasimama, lakini finally Mungu wa watu wake, ama Mungu wa watu, Mungu ambaye aliumba mbingu na ulimwengu na ambaye ametuokoa sisi na ambaye ametupa msaidizi the Holy Spirit. Akona Roho Mtakatifu ambaye ametupa. Na zaidi ya mambo yote kuna jawabu. Nchi yetu akona jawabu yake, ako na jawabu ya economy, ako na jawabu ya mambo yote, ako na jawabu ya masomo, ako na jawabu ya mashule yetu, ako na jawabu. Mimi najua hivyo. I know that way. Mahali popote mimi naona kuna shida. Yes, shida inaweza kuwa, shida inaweza kuwa. Ni kweli kuna mashida shule, ni kweli Kenya yetu iko na mashida ya ugawaji wa pesa, na hapa nitaongea kama pastor. I'm a reverend, na hii nitaongea. Yes, kuna shida katika ugawaji wa mambo ya rasilimali za Kenya ama utajiri wa Kenya. Nimekuwa nikisikia wabunge we hapa Kenya na wanaongea wanasema ya kwamba pesa hizi ambao ni za Kenya, hii keki ambayo ni ya Kenya haigawagwi kulingana na venye inafaa kugawa. Inagawagwa tu igawe kulingana na nchi, inagawa kulingana na ukubwa wa, ama inagawa jinsi ya kwamba ni equal, inagawagwa equal kulingana, hata kama eneo fulani iko na watu wachache, bado inagawiwa the same money na watu wale ambao ni wadogo, ama na area zile ambazo ziko na watu wengi. Kama tuseme nimeona kuna watu ambao tumeona wakikufia kwa laini za basari haswa hapa Ruiru County. Nakuta ya kwamba wanapigania ni sababu pesa ni dogo na mtu pia anastaka. Na kuna kaunti zingine ambazo hazina watu na bado tunapokeaga pesa the same. Hii ni shida, na hii ni shida kubwa, sababu ni kweli tukiwa wengi na wengine wakiwa wachache, pesa inafaa kugawiwa, watu wanafaa hiyo pesa inafaa kuwa divided according to the people. Inafaa kuwa divided according to the people, kulingana na watu wenye wako area fulani. Sababu saba sasa likigawiwa, saba likigawiwa pesa, na wenye wanaishi pale ni wachache, watafinyilia wenye ambao wako kwa shamba na ni wengi. So what I'm saying is this, hii pesa wabunge, mimi nataka niwaambie hivi, wa Central Province na wabunge wote nchi yetu ya Kenya, there is God in heaven. Na hii mambo ambayo ni ya ugawaji wa mali, one vote, one man, one shilling, tunaiombea na tutaiombea. We shall pray for this. Tutaiombea. Na saa hii wale watu ambao wameishi kufinyiliwa hawafinyiliwi tena. Tunakataa kabisa in the name of Jesus. Why? Hata Waisraeli hawakuishi Misri. Hawakudumu pale miaka yote. Ilibidi Musa atumwe.
Na alipotumwa aliweza kutoa Wanaisraeli Misri. Nasema namna gani? Kama kuna watu waga wamefinyiliwa Kenya na wamefinyiliwa kikatiba na bunge, kuna mambo naonaga ikipitiza haraka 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 haraka, linapitiza inaondokea. Hata saa hii kuna mambo ambayo najua inaenda kwa bunge kupitishwa. Mimi nataka niambie wabunge, Mungu hawakuwachagua, Mungu hakufanya wachaguliwe wakafanye ile mambo ambayo wanaona kama wana okay, ile wanafikiria ni wakafanye justice kwa Wakenya wote. And I want to say this, there is God in heaven. Na Waisraeli hawakuishi Misri. Kuna wakati ilifika wakatumaniwa na walitoka cha nguvu, walitoka cha nguvu. Hata kama Firauni alikuwa ameamua kung'eta, alikuwa ameamua kusema haitawezekana. Musa alikuwa ameamua uende kule, na ukiulizwa ni nani amesema watu watoke Misri, Wanaisraeli wasikuwe watumwa tena kule. Musa akaambiwa na Mungu, ukienda Musa akauliza Mungu, nitaenda kusema ni nani? Mungu akamwambia Musa, enda useme ni mimi niishie, ni mimi niishie. Ni mimi niishie milele na milele. Na maana inasema ya kwamba waliogereshana. Na akaambiwa pia akileta mengi, uaguse mti chini we nyoka, ndio aamini ya kwamba ni mimi nimesubana. Na wakati aliamua kuangusha mti chini na ukawa nyoka, nyoka zingine ama wachawi na waganga na madevu worship wengine ambao ni wapande ya Misri wakakuja na tumiti tona wakaangusa chini na pia ikawa nyoka, mpaka Musa akastuka. Najua ya kwamba tunapoomba na tunaposimama na Mungu, kuna maroho inatokeanga kukaa kama iko na nguvu yake, ni kama iko na uwezo wake, na ni kama iko na sei pia. Na hiyo maroho huwa iko ni kama iko na sei pia. Kuna mambo hutokea wakati watu wanataka kutoka kwa shida, wakati serikali tumepewa itutoe katika shida, wakati mambo inataka kuondolewa katika shida, katika ulemavu yake, unakuta ya kwamba kuna watu wengine na wao mraho wengine nayo inatokelezea kukaa kama iko na nguvu zake. Musa, ngoja nikuambie, akakuwa kwa wasiwasi kiasi, lakini finally nyoka ya Musa ilimeza zingine zote. Huu ni muda wa Mungu kumeza nyoka zote ambazo zimekuwa zikisumbua Kenya. Wakati wa kumezwa ni huu, in the name of Jesus. Nyoka zote, maroho yote ya kidevil worship, uchawi na uganga ambayo imekuwa ikisumbua hii Kenya, ikisumbua kona fulani nchi yetu ya Kenya, ikifinyilia kona zingine, wakati wa kumezwa ni huu na umefika, in the name of Jesus. Hatutaizi kusema kuna watu wanafinyiliagwa, hapana. Wakati wa kufinyiliwa umefika mwisho. Tumetangaza, nimetangaza kama mchungaji Reverend Njoroge ya kwamba maroho ya kufinyilia wa Kenya, maroho ya kufinyilia economy, maroho ya kufinyilia kona fulani, mambo inakosa kwenda venye inavaa, tumeikataa na tumeiharibu in the name of Jesus. Wabunge twawaomba tu kitu moja, ni ya kwamba kuna Mungu mbinguni, na hapa haijalishi hii mambo imefichwa namna gani, muda namna gani ama muda mugani. Israeli walikaa kule Misri 400 and something years, na finally walitoka, finally walitoka. Ile shida tumekula hatukuli tena. Pesa lazima ziwe divided according to the people. One man, one vote, one shilling. Hii sio politics niko nayo. Hii ni right zangu kama mchungaji. Niko na watoto pia, niko na washirika na niko na kanisa ambao watoto wanafaa kusoma. Yaani na hata sisi tuwapeleke ng'ambo. Everybody has the right to live in this Kenya and everybody has equal right as the other one. Yaani venye Central iko na right zake, right za Central ziwe ndizo right za kule kwingine. Yaani tuwe equal. One man, tunaendaga zote kwa uwanja kuchaguana, tunapanga laini the whole day kama wale wengine na kwingine na kwingine na kwingine. So nataka kusema namna hii. Kwanza hii Nairobi na Ruiru imejaa watu aina, imejaa watu kutoka kona zote, imagine kona zote. So it should be that way. Kuna watu wengine walitoka makwao kule kona nyingi sana. They are in Ruiru, they are in Nairobi, Githurai, where, and they are registered here. Imagine they are bursary there. Where does it normally go? They are born there. Wengine wamezaliwa kule pande zingine na wanahesabiagwa wako Nairobi.
So ni lazima mali yao kwenye inafaa venye inatumagwa ikose kutumwa tena iletwe kwenye wako, ndio wingi wa watu kweli ufanyishwe kazi. Na mimi naomba hivyo sababu ndivyo kunafaa. Na niliona mzee amekufia pale Githurai. Na alikufa sababu ya basari, imagine. Sababu laini ni kubwa na pesa hakuna. Sasa anang'ang'ana ndio apate angalau kile kidogo anaweza ona. Na ni mzuri, alikuwa anapigania haki yake, lakini mambo lazima iangaliwe. Nasema hivi kwa wabunge na kwa parliament yetu ya Kenya, ya kwamba kuna Mungu mbinguni ambaye anawaangalia, na saa hii Mungu hana lingine, ametumana na ametuma nguvu zake. Sasa ni lazima muongee na uongeo moja na muongeo usio wa kufinyilia wale wengine. Ikifika ni hii jambo, ninasikiaga ya kwamba kuna kuwaga na vita kali, nasikiaga ya kwamba kuna kuwaga na kung'ang'ana. Nasema hivi, hii si mambo na nani ama nani, hii ni mambo na Jehova ametumana. Wanaisraeli hawatafinyiliwa tena. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I repeat again, in the name of Jesus. Walikuwa wamefinyiliwa muda wa kutosha, na Musa akatumwa Misri. Na ngoja nikwambie zaidi yote, hata kama itabidi chura zitumwe, zitumwe sasa. Kama itabidi chura zitumwe, zitumwe sasa. Kama itabidi inzi zitumwe, zitumwe sasa. Hoi, mpaka Israeli watoke katika shida. Mungu alifanya mambo mengine mpaka watoto wa kwanza wale wadogo wa Misri wote walikufaga. Yeah. Mungu hana mchezo anapoamua kufungua watu wake. Anapoamua watu wake lazima asaidike. He has no jokes. Kwa hivyo yeyote atajaribu kukaa katika hiyo laini, yeyote atajaribu kusimama katika hiyo laini ambao ni ya Wakenya wote kutoshanishwa, yeyote ataweza Wakenya wote, sisemi masaba, Wakenya wote, yeyote atajaribu kusimama katika hiyo laini, there is God in heaven, na Mungu atadiru naye kama Firauni, na ataona venye hajaona, hajawahi ona, ataona venye hajaiona. There is God in heaven. Hii mambo imeongewa muda mrefu sana tukisikia. Mimi ni mtu mzima, niko na 40 years sasa, na nimekuta ikiongewa one man one vote one shilling. Hii ni mambo ya kusaidia watu wetu. Hii sio mambo tunasema ati wokovu tukojee Mungu. Hapana, ni Mungu atumane na ameshatumana Muisraeli ama mtu yeyote apate haki yake hapa Kenya. We cannot stay slave again. Tumekataa kabisa. Yeyote atajaribu kusimama katika hiyo laini na kupinga hiyo mambo ambayo ni ya uhakika na ni ya ukweli, twatangaza Mungu apatane naye kutoka leo na dakika hii, in the name of Jesus. Huo mjadala utakapopelekwa kwa bunge ambao ni wa kutoshanisha watu wote hapa Kenya, nimetangaza hivi, there is God in heaven. Na ametumana. Ukitaka kujua yenye Firauni alipatana nao, enda Exodus, iko hapo. Firauni alijaribu kuleta kichwa, alijaribu kuwa mgumu, alijaribu kukaa kama ako na right za kukaa na watu kule na kuwafinyilia na kuwafanyisha kazi zenye hazifai, but finally Mwokozi aliweza kushinda hiyo vita yote, na aliwakimbiza, aliwakimbiza, aliwakimbiza sana yeni mpaka walipofika Red Sea na wakuwa wametulia pale, ha? Wakishindwa wafanye nini, sababu kuna ziwa Red Sea pale. Unaye Firauni akaamua na akasema ni wameachiliwa namna gani? Wameachiliwa namna gani? Kachukua magari yake yote na askari wake na majeshi na kila kitu. Umati mkubwa ukafuata Israeli. Israeli wakaona wale watu. Ambia Musa, umetoa Misri tuka tukufia hapa. Umetutoa Misri tuje tukufia hapa. Afadhali ungetuacha kule Waisraeli saa hiyo. Afadhali ungetuacha Misri tukufie kule, tukule malenge, kitoweo na whatever. Tutadumu huko. Tudumu huko na tukufie huko. Baada ya kuja kutulia njiani ama huku jangwani. Walitetesa Musa sana sababu Waisraeli wameumbwa hivyo. Watu wengine wameumbwa hivyo. Ni sababu unaona watu wengine Kenya hawana uvumilivu. Musa akalilia Mungu Na Mungu akamwambia Musa, nimefanya roho ya Firauni iwe mzito kabisa, iwe gumu na mzito, ndio akuje, ndio kupitia kuisha kwake nijitukuze mimi kama Mungu. Walipokaribia, Musa alipokuwa katika Red Sea, kaulizwa nini niko nao kwa mikono? Niko na mti mimi. Kasema niko na mti. Huo mti akaambiwa gongeze kwa maji. Na mtu wa Mungu, maji iligawanyika, kukawa na njia, na maandiko inasema Wanaisraeli wote wakapita kwa pande ile ingine. Musa akaambiwa rudisha mti, wekelea mti tena. Wakati anawekelea nao wa Misri walidhani nao wametengenezewa njia. Waliingia na gari zao kwa maji. Waliingia watu wote wa Misri kwa maji. Firauni na watu wake waliingia kwa maji. Ati wafuate watu wa Mungu pande ile ingine. Wote waliishia pale ndani. Bila kujali Mungu aliwamaliza. Wote na wakaisha. Na alimaliza watu waliuba na wote wakaisha. Na ni yeye aliwafanya wagumu mioyo ndio wamalizie pale. Nataka kusema namna hii watu wa Mungu, there is God in heaven, na Mungu hana mzaha. Na nimesema hivi, yeyote atajaribu kusimama ukweli, kusimama na kupinga ukweli katika nchi yetu ya Kenya. Sijui katiba hii tulitengeneza hii ya 2010. Sijui ni mambo magani imejificha ndani. Mungu ndiye tu anajua. Unajua politics ni siasa. Na siasa wakati mwingine ni gumu. Yaani mimi najua hivyo kama mchungaji. Siasa ni kitu husomewa, na siasa mbele ya Mungu ndio sababu tunaambiwa tuombe viongozi na tuombe nchi kabisa kabisa. Na tazidi kuiombea. Lakini nataka niseme hivi, kuna Mungu mbinguni, na hata hii serikali tulichagua, yeyote atajaribu kuikibisa illegally, na sababu zake na njaa zake na kiu yake yeye mwenyewe, kuna mto imemngojea. Yeyote Kenya yetu hii miaka 5 atajaribu kupingana na ukweli, ukweli usitimie, na ukweli ndio huu, ukweli ndio huu, anaujua ndio huu, lakini anajaribu kuupinga na anajaribu yote ataweza kupinga ukweli usitimie, ndio watu fulani waweze kuwa kwa shida na kuishi kwa shida. Hiyo roho ya kifiraoni itaishia katika Red Sea. In the name of Jesus. Yote atajaribu kupinga ukweli wa mambo, awe nani awe nani hapa Kenya, kuna mto nataka ajue ya kwamba imemngojea na ataisha pale pamoja na watu wake. Yeyote, everybody who will try to oppose the truth. Ukweli ndio huu. Kwanza hiyo ya man, one moon, yani one man, one vote, one shilling. Hii ni kitu ambayo imeongelewa muda mrefu sana. Hii kitu imeongelewa muda mrefu sana. Hii inafaa iangaliwe na mambo ipite. Yaani, na nimesema hivi, hii ni ya kutoa watu wengine kwa shida, wenye wameishi kwa shida, masomo wasomagi, nini wafanyagi, wako chini. Ni sababu ni wengi na wanapigaga kura kama wengine, wengine ni wachache, na wao wachache wanapigaga kura kama hawa wengi, alafu na tunatoshanishwa. It should be one man, one vote and one shilling. Tunafaa kutoshanishwa hapo, ndio yani tunafaa kutoshanishwa, one man, one vote and one shilling. Na kutokana nimesema hivi, huo mjadala utakapopelekwa kwa bunge ya Kenya, kuna Mungu mbinguni anatazama wabunge. Kuna Mungu mbinguni anawatazama. Hata kule Senate mnatazamagwa sana na Mungu. Wenda kule tu gumise roho na upige ukweli. One day one time you will cry alone. Ukweli ndio huu na ufanywe. Ini kwa nini tupige ukweli muda mrefu? Hapana. Si tunaombea Kenya, na nimesema hivi, mahali shida iko itatuliwe, sababu kuna Mungu mbinguni. Nikimalizia kitabu ya Yakobo 5:13 inasema mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe. Ana moyo wa kuchangamuka na aibe saburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi. Kuna mambo ingine imekuwa sasa ni shida. 14 inasema hiyo ni Yakobo 5:13. Sasa niko 14.
Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na aite wazee wa kanisa, nao amwombee na kumpaka mafuta, amwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana, na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua hata akiwa amefanya dhambi, atasamehe. Kusema sisi kama Wakenya na kama wachungaji pia tuliona mtu akikufia kwa laini sababu ya basari, na hiyo basari ni pesa sio mingi. Ni kidogo ilisaidia mahali ilisaidia. But nataka kusema namna hii, katiba yetu kama kuna shida iko, na ni shida ambayo inafinyiliaga nchi na inafinyilia watu wengine, natangaza hiyo ni shida na inafaa kuangaliwa. Wazee tu sio tu wa kanisani, hapana. Sisi wazee wa kanisani kazi yetu ni kuomba mahali kuna shida, na tumeona hii shida imekuwa kubwa sasa, na tumekuwa tukiombea nchi ya Kenya iwe na amani, iwe na furaha, na maandamano iishe na ukweli usimame. Nasema hivi, shida mahali iko iweze kuonekana, neema ya Mungu izidi kuonekana. Mungu serikali alitupa na alitupa last year mwezi wa 8, na hiyo ikaisha. Nataka kusema hivi sasa, ni sasa katiba iangaliwe, mahali kuna shida itatuliwe. Kama ya one man one vote, one man one vote one shilling iangaliwe na iwekwe venye inafaa. Kila mtu Kenya kulingana na voti yake apate haki yake. Kukiwa na jambo baya tunaombanga, na saa hii hata ninaomba, naenda kuomba ndio Mungu aonekane na asimame akiwa Mungu. Ile mambo Kenya imefinyiliwa sana kama economy na mambo ya hapa na pale, tutaomba na najua ya kwamba Mungu atafanya mambo zidi kuendelea vyema. So from today, Firauni na watu wako, jaribuni sasa kupiga ukweli, haswa hii mambo ambao ni ya watu fulani wanakufia kwa laini, sababu ya kukosa haki yao. Kenya, it should be one man, one vote, one shilling. Ni shida imekuwa tukisikia mapigano makubwa katika hiyo mambo hapo area hiyo, lakini saa hii kuna Mungu mbinguni. Yeyote atajaribu kukaa katika laini ya kukimbiza watu wa Mungu tena, kuna mto ambao ni Red Sea imemngojea na itapanuka tu. Watu wa Mungu atapita, lakini atashughulikiwa mahala pale. Naomba siku ya leo maadui wote ambao ni wa Kenya hii, maadui wote ambao ni wa economy, maadui wote ambao huzuia masomo iendelee vizuri, biashara ziendelee vizuri, wafanyi biashara wa matatu wafanye kazi na amani, hiyo yote maroho na maufalme nimetangaza ya kwamba iishie katika Red Sea. Mapepo yote ya kidevil worshiper, ya kiuchawi, ya kiuganga, njia zote shetani hutumia kuangamiza watu wake na kuwafinyilia, zote twatangaza iishie katika Red Sea in the name of Jesus, na isipatikane tena kutoka leo. Yote ambaye anakibisaga watu wa Mungu, anakibisaga watu wa Jehova. Watu wa Jehova kuna Mungu anawalindanga na wanafikiriaga mema. Alimaliza wa Misri, alimaliza Firauni na jeshi lake na magari yake yote na kila kitu cha Misri, ndio ajisifu na ndio ajitukuze. Naomba usiku wa leo, hata we mama, hata we mzee, hata we katika familia umefinyiliwa na mambo hapa na pale, kulienda kwa uchawi, kulienda kwa uganga na kwa devil worshiper, ndio ufinyiliwe, ndio boma yako iwe na shida, ndio itupiwe separation na divorce. Hiyo mapepo na maroho iangamie na ifike mwisho in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. There is God in heaven, muweza wa yote, akushindanie katika hiyo biashara, akushindanie. Waliugamana wakanena mabaya ya biashara yako, sasa hii hunaga customer. Hiyo mapepo, hiyo maroho iangamie na ingie Red Sea na ingie kule na ishie huko in the name of Jesus. Waliongea boma yako wakasema uko na mzee mwingine ni maogo mahali na ni maogo kabisa. Hiyo roho ilirushwa iangamie na ifilisike. Sasa Jehova Jireh, umesema hata wenye dhambi huwaga unawasamehe. Zile boma ziliaguswa na dhambi na ukasiinue tena in the name of Jesus. Jehova Jireh, roho ya umaskini, roho ya ufukara nimeikataa hapa Kenya, nimeikataa kwa watu wengi, nimeikataa in the name of Jesus. Roho ya kufia kwa laini ya basari, Jehova, nimeiharibu, nimeikataa kutoka leo. Jehova, goja kila mtu hapa apate haki yake Kenya, na tumesema ni one man, one vote, one shilling. Jehova, narudia tena mbele yako sababu wewe ni Mungu. It is one vote, one man, one shilling in our country Kenya. Tumetangaza yeyote atapiga hiyo mambo atakutana na Jehova, yeyote atakutana na Mungu. Kuna Mungu mbinguni ambaye alimaliza Firauni na alimaliza na jeshi lake. There is God in heaven. Wewe ambao kanisa lako limefinyiliwa na Wachina wa devil worshiper, mahali popote pale watu wanakaa chini wanaliogea na haliogei vizuri, ni sababu wanachomagwa na maroho na ile roho ambayo unatumanga. Kuna watu wanachomagwa na ukweli. Kama mimi naongeaga ukweli, naamuaga tu kuongea ukweli, na miaka yote naongeaga ukweli ambao una heart, ukweli unaumanga, na unapouma wengine hawakaagi tu pale, wanainuaga maibada yao. Nimetangaza hivi, yeyote kinyume na kanisa zote za roho ambao ziko na kweli na roho Jehova Jireh swa Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry hapa Mwihoko wali na kona zote, hiyo maroho nimeichoma, hiyo maroho nimeiangamiza, hiyo maroho nimeitupilia mbali in the name of Jesus, in the name of Jesus. Hiyo midomo ambayo inaongea kinyume na kazi ya Jehova, sababu wale wachungaji wanaongeaga ukweli, vita inakuwaga nyingi, kanisa hizo zinakuwaga na vita nyingi. Nimetangaza hivi, kama Misri Wanaisraeli walitoka na Firauni aliwafuata na hakuwaweza Wanaisraeli.